Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
ونسترشده ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. باب التقوى. Baada ya kumaliza babu al-muraqaba, insha Allah leo tunaingia katika mlango mwingine katika kitabu Riyadhus Salihin. Mlango utakuwa ni wa sita tokea mwanzo wa kitabu, babu taqwa, mlango utakaotaja juu ya jambo kubwa sana la kumcha Mwenyezi Mungu, au kwa lugha nyingine mlango utakaotaja habari ya himaya ya kiumbe kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo maana nyingine vile vile katika kumcha Mungu, yani kujitia kwenye himaya, kutafuta kinga, kutafuta ulinzi wa kutokuadhibiwa mtu na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Huo ndio mlango utakaotufundisha hayo. Qala Allah Ta'ala, kama kawaida yake al-Imam an-Nawawi rahimahullah, kila mwanzo wa mlango huwa anaweka aya mbili tatu kufungulia mlango ule, kwa sababu dini hii imewekwa juu ya hoja mbili kubwa sana kuliko zote. Hoja ya mwanzo ni kitabu Allah, na hoja ya pili ni sunna au alhadith. Kwa hivyo akishaweza mtu kuweka ribit au muhuri kwa kutaja kitabu cha Mwenyezi Mungu au kauli ya Mtume, huwa ndio amemaliza kila kitu. Hakuna tena kauli nyingine ambayo juu yake itakuwa inatumika juu ya kauli ya Mwenyezi Mungu na kauli ya Mtume. Ingawa kuna baadhi ya watu wengine katika madhehebu yao Qur'ani kwao si lolote si chochote, kauli ya Mtume kwao si lolote si chochote, bali kuna kauli za maimamu wao waliochagua wenyewe, hizo ndio zina nguvu zaidi. Lakini Kiislamu Mtume kasema taraktu fikum amrayn, mimi nimewacha kwenu nyinyi mambo mawili, ma in tamassaktum lan tadhillu, mambo mawili ambayo kama mtakamatana nayo hamtapotea baada ya kuondoka mimi. Kitabu Allahi wa sunnati, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwendo wangu mimi. Kwa hivyo ameweka Imamu Nawawi aya za Qur'ani kufungulia mlango huu. Kama kawaida yake kitabu hichi kila mlango anafungulia aya za Qur'ani kwanza. Aya ya mwanzo aliyoiweka katika babu taqwa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, enyi ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu kwa namna inavyostahiki kupewa Mwenyezi Mungu daraja hiyo. Aya hii Iko katika sura Ali Imran kwenye aya nambari 102. Kumalizika kwa aya hii imemalizikia wala tamutunna, na wala msifike kufa, msiondoke duniani katika huko kumcha Mwenyezi Mungu, wala tamutunna, na wala msife, illa wa antum muslimun, isipokuwa na nyinyi mmekuwa ni Waislamu wa kutajwa kuwa ni Waislamu mliokwisha kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Hamna lawama ya kulaumiwa kwamba kuna kipengee cha Kiislamu hamkukifanya au kuna makosa hamkuyawacha. Illa wa antum muslimun, ila na nyinyi mmekuwa ni Waislamu wenye kutajwa hasa kuwa ni Waislamu. Aya hii mara nyingi tunaona katika hutuba za Ijumaa au hutuba nyingine mbalimbali, mara nyingi utaona inaingia katika mukaddima, utangulizi wa mwenye kuhutubu, utaona anataja aya hii. Na hayo si kama yamezuka tu, yamebuniwa tu kuweka aya hii kwenye mukaddima, bali ni kawaida yake mjumbe wa Mwenyezi Mungu anapohutubu kuweka aya hii mbele. Na kisha akasema aya hii pamoja na nyingine mbili hizo Mtume akaziita ayatul haja, aya za haja. Na hata wakati wa kufungwa khutba ya harusi, wanafunga ndoa mwanamke na mwanamume, basi yule muozeshaji mara nyingi ukenda katika mashughuli utasikia aya hizi zinawekwa mwanzo kabisa katika hutuba yake kabla hajamkabidhi yule mkewe. Huwa anazisoma hizi mbele ya hadhara, lakini kwa masikitiko makubwa huwa pale aya zile zinapitwa juu juu sana, kiasi ambacho wale waliohudhuria pale hawakuelewa hasa nini maana yake ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Huwa anasoma tu yule msomaji mwozeshaji anakwenda mbio sana kiasi ambacho pengine hata kule kuzitamka aya zenyewe haangalii kama anatamka sawa sawa au kimakosa, basi pengine mara nyingi unamgundua anafanya makosa kwenye kutamka aya Qur'an yenyewe. Mwahala mule Mtume akizitumia aya hizi, kwa sababu ikiwa Waislamu walipokusanyika pamoja kwenye khutba ya Ijumaa au kwenye shughuli ya ndoa au katika jambo lolote katika mambo ya kheri, zinapozungumzwa aya hizi, basi Waislamu bila shaka watafahamu nini hasa malengo ya dini hii, watajua hasa namna ya kuishi, watajua hasa namna gani wafanye ngao ya kujikinga na adhabu za Mwenyezi Mungu yaumul Qiyama. Hapa Mwenyezi Mungu anawataka waumini wamche yeye Mwenyezi Mungu, na takwa ndiyo rasul amri kulli, ucha Mungu ndiyo kichwa cha mambo yote. Hakuna ucha Mungu basi mtu anaanguka moja kwa moja, anaporomoka, anaanguka, anaangamia. Si hoja kwamba mtu ameamini, si hoja kwamba mtu ametamka shahada mbili, si hoja kwamba mtu anakabili kufanya mambo mengi ya khairati kama kuswali, kufunga, kuhiji, yale yote yanaweza yakafanywa, likikosekana jambo hili kubwa mno kufanya kwa ajili ya kumcha Mungu, likikosekana ili basi inakuwa upuuzi mtupu. Au ucha Mungu wenyewe kama utafanywa kwenye kile kipengee fulani cha ibada kama kuswali vile, pengine mtu atakuwa mcha Mungu wakati ule wa kuswali, akitoka pale akiwa si mcha Mungu wakati mwingine, basi itakuwa vile vile anaangusha ibada zake, zinaporomoka, zinaharibika. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi kudusi aljalil, innama ataqabbalu salata liman tawadhaa li'azamati, mimi naikubali swala ya mtu ambaye amenyenyekea kwa ajili ya utukufu wangu mimi. Hata anapokuwa nje ya swala anakuwa ananijali sana mimi. Ni mangapi nimemwamrisha, mangapi nimemkataza, sio kama akafanya ucha Mungu ndani ya swala tu peke yake. Kwa hivyo ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, na kumcha Mwenyezi Mungu kwenyewe haqqa tuqatihi, kwa namna inavyostahiki Mwenyezi Mungu kupewa heshima hiyo ya kuogopwa na viumbe wake. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msifike kufa ila na nyinyi nyote mmekuwa ni Waislamu. Anasema katika kuzieleza aya hizi mwenye kitabu Nuzhatul Muttaqin, ambayo hiyo ni baadhi ya sherehe ya hicho kitabu cha Riyadhus Salihin, anasema at-taqwa, neno hili at-taqwa, kucha Mungu, ittaqullah, at-taqwa, neno taqwa maakhudhatun min alwiqaya, limechukuliwa kutokana na wiqaya, kinga, ngao. Wahia, na hii wiqaya, ma yasturu ras, ni kitu chenye kusitiri kichwa. Kwa mfano, tunawaona wapandaji pikipiki njiani wanavaa kofia la chuma kwa ajili ya kusitiri kichwa, labda huenda ikatokezea bahati mbaya, ikatokezea ajali, akaanguka vibaya, basi kichwa chake ndicho chenye mambo yote katika mwili wake, na anakiogopea kwamba laini mno, pengine bufuru hili kuja likafunkilia mbalini, basi aniogopa ikiwa atatokezea kuwa kupata ajali, basi kofia la chuma limkinge na kichwa chake. Ni kitu ambacho mtu anakivaa kustiri kichwa, hata kama anakuwa vitani anavaa kitu maalum, dire, nguo ya chuma, ili silaha kali ikipiga kichwani isimpate, anavaa kitu maalum kichwani. Kwa hivyo atakwa, neno hili maakhudhun min alwiqaya au maakhudhatun, kalimatu taqwa maakhudhatun min alwiqaya, limechukuliwa kutokana na kinga au ngao. Wa hiya ma yasturu rasu, na kitu hichi kinga ni kile kitu ambacho kinasitiri kichwa kwa mfano. Hiyo ni maana ya kilugha. Fahia, basi maana katika agizo hili la Mwenyezi Mungu la hapa, ittikhadhu, anatakiwa Muislamu achukue ma yahfadhu mimma yukhafu wa yuhdharu, achukue kuyatekeleza yale yote ambayo anatakiwa ahifadhi, mambo ambayo yanaogopwa na ambayo yanatahadhariwa sana. Watuqatu bimaanaha, na tamko tuqa ni maana hiyo hiyo, yani haqqa tuqatihi, tamko la tuqa bimaanaha ni maana hiyo hiyo ya attaqwa, alwiqaya. Wa taqwa Allahi, na kuhusu kumcha Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na aliyetukuka. Nini maana ya kumcha Mwenyezi Mungu? Aelewe vipi Muislamu anapotakiwa ittaqullaha haqqa tuqatihi? An yaj'ala bainahu wa baina ma yakhshahu min iqabihi, anatakiwa ajalie Muislamu baina yake yeye na baina ya yale anayoyaogopa katika mateso yake Mwenyezi Mungu, ajalie nini? Aweke wiqayatan, kinga, ngao, kiziwizi, tuqihi minhu, ambacho kizuizi hicho kitamkinga yeye na hayo anayoogopa. Wadhalika, na ataweza mtu kujikinga na hayo anayoogopa ya kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza amri zake Mwenyezi Mungu alizomwamrisha afanye. Hapo ndo mtu amekuwa mcha Mungu, manake anajikinga na mateso. Ittaqullaha, yani yakabilini mambo ambayo nimekuamrisheni. Kwa kufanya hivyo ndio mtaweza kujikinga na adhabu zangu mimi. Bimtithali awamiri, kwa kutekeleza amri zake Mwenyezi Mungu, wajitinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake Mwenyezi Mungu. Hapo ndo mtu amejitia kwenye ngao, kwenye kinga. Hayo mambo mifano yake iko hai kidunia. Kidunia watawala wana amri, watawala katika dunia wana amri zao wameweka. Yawezekana nyingine ziko hata katika Uislamu na yawezekana nyingine zimekwenda kinyume na Uislamu, lakini watawala wana amri wameweka duniani popote pale, sheria ya kwamba ukifanya kosa hili inakuwa umejitia kwenye kosa jinai, hukumu yake ni kuuawa au kufungwa maisha. Ukifanya kosa hili, wameweka sheria zao watawala, wanakufunga miaka 10, miaka 20, miaka 40. Sasa mtu kujikinga kwenye ngao ili asiingie kwenye kuadhibiwa kule Ni kule kutekeleza kama wanavyotaka watawala wale na kujiepusha na yale wasiyotaka. Akishafanya hivyo mtu amechukua ngao, amejihifadhi kwamba halitomfika jambo, anahesabiwa pale yule wakati ule kwa yeye ni raia mwema, amejitia kwenye ngao. Vivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa anapotoa amri Mwenyezi Mungu, ittaqullaha haqqa tuqatihi, jitieni kwenye ngao kwa namna inavyostahiki, hasa msifikwe na mateso. Na kufanya hivyo mtafikia kujitia kwenye ngao bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza amri zake Mwenyezi Mungu, wajitinabi nawahihi, na kujiepusha makatazo yake. Na aliposema haqqa tuqatihi, kwa haki ya kumcha yeye Mwenyezi Mungu, yani takwa, muwe na ucha Mungu ambayo taliku bihi taala, unaolaikiana na yeye Mwenyezi Mungu mtukufu inavyostahiki. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura An'am, wama qadarullaha haqqa qadrihi, kuna baadhi ya viumbe hawakumtukuza Mwenyezi Mungu namna inavyostahiki yeye Mwenyezi Mungu kutukuzwa. Anataka Mwenyezi Mungu apewe kile cheo hasa kwamba yeye ni muumbaji wa mbingu na ardhi, muumbaji wa viumbe vyote, anapewa cheo cha kiungu, sio kimaskhara maskhara, istihzai istihzai. Anataka Mwenyezi Mungu anapotekeleza mja wake ibada ambayo yeye kaiamrisha, an yutkinahu, aifanye vizuri sana. Na anapokataza Mwenyezi Mungu jambo, anataka kumuona mja wake anajiepusha kabisa kabisa na jambo lile. Anamuhesabu mja wake yule kwamba amejitia kwenye ngao, hatamuadhibu. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Mwenyezi Mungu kwa mwisho wa juhudi yenu, kadiri muwezavyo, yani mwisho wa imani yako na uwezo wako. Aya hii inapatikana katika sura Taghabun kwenye aya nambari 16, na tamko hili mastata'tum ay bihasbi taqatikum, kwa kiasi cha mwisho wa uwezo wenu. Wayadkhulu fi dhalika fi'lu kulli ma amara Allah ta'ala bihi, na hapa mastata'tum kinaingia kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameamrisha mtukufu kifanywe, wa tarki kulli ma naha anhu, na kuliwacha kila ambalo amelikataza, ndo mastata'tum. Li'annahu, kwa sababu jambo hilo la kuamrishwa watu wafanye au wamekatazwa wasilifanye, fi maqduri linsani fi'lihi, ni ndani ya uwezo wa mwanadamu kufanya, inawezekana. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema mastata'tum, kwa mwisho wa uwezo wenu, kisha mpa mwanadamu mja wake uwezo wa kutekeleza lile aliyomwamrisha. Asingempa Mwenyezi Mungu amri mtu aswali arukuu na kuitadil na kusujudu, ila amemfinyanga finyanga, amemuumba katika hali ya mwili wake, unaweza kwenda kwenye rukuu, unaweza kurejea katika itidali na unaweza kwenda katika sijda. Pamoja na hayo, akifika katika yeye na maradhi au ana kilema, basi lazima afike katika rukuu ile ambayo anafika yule mzima, atarukuu kwa kiasi ambacho yeye anaweza kurukuu. Mastata'tu. Na Mwenyezi Mungu asingempa amri yoyote mja wake ila baada ya kuhakikisha kwamba anaweza kufanya hivyo. Tayib, wa hadhihi al-aya, na aya hii fattaqullaha mastata'tum mubayyinatun lilmuradi min al-awwali au min al-ula, ni aya inayobainisha madhumuni yaliyokusudiwa kwenye aya ya mwanzo. Aya ya mwanzo imesema ittaqullaha haqqa tuqatih. Aya hii mastata'tum, mastata'tum inabainisha nini maana haqqa tuqatih, mwisho wa juhudi yenu, mwisho wa uwezo wenu. Hadhihi al-ayatu mubayyinatun lilmuradi min al-ula. Wa qala ta'ala, na Mwenyezi Mungu akasema tena katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, enyi ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mnaposema semeni neno la haki, neno la kweli. Hii vile vile ni aya iliyopo katika sura Al-Ahzab kwenye aya nambari 70, yani sehemu ya mwisho karibu na kumalizika sura hiyo. Na kauli hii sadida ala wazni fa'il, katika mezani ya kisarfu kwenye tamko la fa'il, Sadidan fa'il, yani min as-sadadi, katika umadhubuti, ukweli, uhakika. Wa huwa as-sawabu min al-qawl, na maana yake ni ukweli katika maneno. Waqulu qawlan sadida, mseme tamko la haki. As-sawabu min al-qawli, lile lililokuwa ndilo, msiseme ovyo. Hii ittaqullaha waqulu qawlan sadida ni aya ya pili yake, ambapo mara nyingi Mtume akizitumia aya katika mukaddimati anapokutubu. Aya ya mwanzo akiitumia ile ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Baada ya hapo huingia katika sura An-Nisaa aya ya mwanzo, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Halafu baada ya hiyo huingia hapa ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Hizi aya tatu Mtume ameziita ni ayatul haja, ni aya za haja. Unapofungua maneno yako vizuri sana kuziweka aya hizi mbele, na sio kumunyamunya midomo tu, bali watu wanatakiwa waelewe wanazungumziwa nini katika aya hizi. Ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Na takwa tumeizungumza nini maana yake? Vipi mtaweza kujitia kwenye kinga au ngao hata Mwenyezi Mungu asighadhibike akakuteseni? Waqulu qawlan sadida, na mnaposema semeni maneno ya kweli, semeni maneno ya haki, kwani katika ulimi ndiyo chanzo cha kupotoka mwanadamu. Anapozungumza la uongo, anapozungumza mambo ya batil, hapo ndipo awali anapoharibikiwa na ulimi. Ulimi kwa mwanadamu ndiyo kiongozi wa mwilini mwake. Viungo vyote vilivyoko mwilini vinaangalia ulimi utakuwaje. Kwa hivyo akiamka asubuhi mwanadamu, viungo vyote vinasema ya lisanu ittaqillah, ewe ulimi mche Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi sote tuliomo katika mwili huu tunakuangalia wewe ulimi. Ukianza kumtaja Mwenyezi Mungu, sisi sote tunafuata kutekeleza. Ile ukiamka unaabudu Mungu, unasoma Qur'ani, unakwenda kuswali, basi fahamu kwamba viungo vingine vinafuata, vinyonge kabisa, vipumbavu kabisa. Ulimi kama utaacha kumtaja Mungu, utataja mengine baada ya kuamka tu, viungo vinafuata katika batili ile. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu na mnaposema semeni maneno ya kweli au maneno ya haki, maneno imara, maneno ambayo yatakupatieni thawabu, hamtoadhibiwa. Na Mwenyezi Mungu atakihesabu kila kitu ambacho amefanya mwanadamu, hata yale ambayo katamka katika ulimi wake. Akasema katika sura Bani Israil, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala takfu, na wala usiliingie, ma laysa laka bihi ilmun, jambo ambalo huna ilmu nalo, kwa sababu inna as-sam'a wal basara, hakika ya usikizi na uoni, yani masikio na macho, wal fuada na nyoyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivyo vimekuwa ni vyenye kuuliziwa mtu kwa vitumiaji. Na ulimi nao vile vile utauliziwa nini katamka mtu duniani, na kila kitu kimerekodiwa na malaika. Wanacho bwana. Iko siku mtu atafunguliwa kaseti yake aisikilize yote ambayo katamka duniani. Yauma tubla sarair, siku hiyo ndo siku ya kudhihirishwa siri zote. Pengine kanong'ona tu pahala pa siri, lakini siku hiyo itakuwa tena mambo yote yako dhahiri. Tayib, anasema Imamu Nawawi, wal ayatu fil amri bittaqwa kathiratun ma'lumatun, na aya za Qur'ani katika jambo la kuamrisha ucha Mungu ukitazama kwenye msahafu ni nyingi sana. Hapa kwenye mukaddima wa kufungua mlango babu takwa hapachukui wasaa kuzungumza aya zote zile. Tutakesha hapa kumaliza miezi na miaka kuzungumzia ucha Mungu, bali kataja aya chache mbili tatu tu, anasema ni nyingi zijulikanazo. Kwa kuongeza anasema wakala taala, na pia Mwenyezi Mungu amesema waman yattaqillah, natija ya ucha Mungu. Sasa kule kote tumekuwa na amri za ucha Mungu, mcheni Mungu haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Tukaambiwa tena vile vile ittaqullaha mastata'tum, Mcheni Mwenyezi Mungu kadiri muwezavyo, mwisho wa juhudi zenu. Tukaambiwa tena ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wakulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyokuwa mazuri, haki, uadilifu, kweli. Sasa inakuja aya inasema, waman yattaqillaha, na yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu humfanyia mtu huyo wepesi wa kutoka kwenye dhiki ambazo humkumba. Hii ni natija ya uchamungu. Sasa hapa ni pahala muhimu sana kwenye aya hii, hususan katika ulimwengu huu tunaokwenda nao sasa. Baadhi ya waumini wameporomoka imani zao, aidha zimepungua sana au zimeondoka kabisa. Ukitega sikio kuwasikiliza wasemayo, la kusikitisha ni kwamba Marekani kapiga ngoma duniani, anatulazimisha tucheze kwa lazima. Akthar ya Waislamu wamedemka, wamo kutimka kwenye ngoma ya Marekani. Kila mchapo wanaopiga watu wanakwenda kwa mdundo wanaotaka yeye Marekani. Akileta Marekani na wenziwe duniani system ya multi party, watu watacheza ngoma wote wende katika mambo hayo, na akili zao zote zitakuwa zimechukuliwa katika ile politics. Tahamako Mwenyezi Mungu huko wanafutwa zero, hamna kitu. Marekani anapiga ngoma duniani, anasema ya kwamba wanawake wamedhulumiwa, wanawake wameonewa, ati yeye ni mwenye kudai haki za wanawake. Shay'un ajibun wa gharibun, ni jambo la kustaajabisha na ni geni kabisa kwa Waislamu kumsikia mtu kama dola ya Kimarekani inadai haki za wanawake. Ukenda ukatembelea kule Marekani kwenyewe, wanawake ni vitu vya kuchezea tu. Wanawake ni vitu vya kuchezea kuliko mtoto wa bandia. Wao ni kukidhi matamanio ya wanaume tu. Idhlal wanaofanyiwa wanawake huwezi kuizungumza mbele za watu wenye heshima zao, bali kama utaangalia tu filamu au kaseti za video namna gani wanafanywa wanawake, basi unajua kama wao ndo waliowadhalilisha wanawake, hakuna mfano wao. Halafu wanapiga ngoma duniani ati wanawake wanakandamizwa, wanaingia wao wana lengo maalum, wanaingia ndani ya chombo cha kidini kusema kwamba mila za dini ndo zilizokandamiza zaidi. Kwa mfano, wamemnyima mwanamke kurithi, ati mwanamke atarithi sehemu ambayo mara mbili ya mwanamume mmoja. Hii si dhulma hii? Na halafu ngoma hiyo ikipigwa watu hawaioni nyuma kuna nini, utaona wachezaji wakubwa ni Waislamu wanacheza vile. Imefikia wakati Marekani kapiga mdundo mwingine, anasema sasa ya kwamba dunia imekaliwa na watu wengi, kuna ongezeko la watu kubwa sana, kiasi ambacho Baladul Azhari Asharif, mji wenye chuo kikuu cha ulimwengu ambacho hapajatokezea chuo kikuu cha ulimwenguni cha mwanzo, hakuna dola yoyote iliyoweka chuo kikuu kukidhi taaluma za watu isipokuwa ilikuwa ni Cairo, Egypt, Masri, ndiyo pahala palipovumbuliwa chuo kikuu cha mwanzo. Kimeshavuka 100 years hivi sasa tokea kuasisiwa chuo hicho, miaka 100 na zaidi. Baladul Azhar Sharif, Marekani na wenziwe wanapiga ngoma yao kuzungumzia ongezeko la watu. Basi mkutano huo umekwenda kufanywa ndani ya Baladul Azhar Sharif. Haijambo, wametokezea Waislamu wawili watatu wakapinga sana jambo hilo, wakasusia sana jambo hilo, wakaonekana hawana maana. Mkutano ukenda na waliohudhuria wengi wao ni Waislamu, na wengine katika vyombo mbalimbali vikasema, twendeni tu mtapata kutoa hoja zenu. Wale watu hawatakiwi hata kukaa nao. Kule kugomea kwenda pale ndiyo kitu cha msingi cha kuua matakwa yao. Ile kuwapa proof support ya kukaa nao kuzungumzia jambo lile ndiyo kuua Uislamu wote. Marekani kaipiga ngoma hiyo, wachezaji wa Kiislamu sasa wanafika kuzungumza na Waislamu wenzi wao.
Muislamu anasema hivi, enyi watu, kwa sasa hali inavyokwenda duniani ilivyo, kuhusu ongezeko la watu, ili tuondokane kabisa na mawazo ya kwamba arrizqu inda Allahi, hicho kitu kimepitwa na wakati. Riziki sasa itabidi tufanye mbinu sisi ya kuitafuta. Hali yamekuwa dhiki, binadamu kaja bila ya mpango duniani. Tizama katika Uislamu, taalau ayuha alghafilun, njooni mkae kitako musikilize Mungu anasemaje. Enyi mlioghafilika, huyu Marekani kila akipiga mshindo nyinyi mnacheza, anakupigia mdundo kafiri ambaye lengo lake lajulikana toka zamani, hataki kusikia kitu cha dhana ya kuwepo kwa Mungu. Ideology hiyo hawaitaki wao. Na sasa hivi Europe, hususan mji wa Uingereza, matokezeo yatokezea Uingereza ni jambo ambalo kila siku hawa mabwana makafiri na kakitako kujiuliza wafanye nini kustop nguvu ya wimbi la kutambaa kwa Uislamu duniani. Wimbi gani kwao limeingia? Makanisa yote ya mjini Uingereza, London, yamekuwa hayapati waumini kwenda kufanya ibada, si Jumapili wala siku nyingine, tokea safu mbili tatu mpaka yamekuwa mengine haingii mtu. Makanisa yale yakanunuliwa na Waislamu walioko Uingereza, yakageuzwa kuwa misikiti. Matokeo yale yameshangaza Europe, mshangao mkubwa sana. Katika mji wa Ufaransa, namna Uislamu unavyoingia mle ni jambo la kutisha. Imetoka kauli kwamba itakaposimama Islamic State ya kweli, basi Ufaransa itakuwa itasimamisha kweli Islamic State kuliko hata Saudia, kuliko popote pale. Ni tishio kubwa mno hilo. Wimbi hilo limewafanya wakaikitako hawa wazungumze. Sasa wanasema ya kwamba hatuwezi kupambana na Uislamu kivita ana kwa ana. Waislamu tunaweza kuwaangamiza kwa kukichana chana kitabu chao. Kukichana kitabu namna gani? Wengine hawakufahamu, wakasema kwamba tutatia moto misafu yote. Hapana, wakaambiwa sivyo hivyo. Hivyo ndo mtasababisha vile vita tunavyoviogopa, hao tunawaogopa wakali. Na wanapopigana kuna nguvu maalumu hawa wanakuwa nazo, si nguvu za kawaida, lazima tunapigwa na viumbe wengine. Na ni kweli Mwenyezi Mungu anatumisha malaika, yumdidukum bi alfin min almalaikati murdifin. Kwa vita vile hivyo tuvikichana kitabu chao, akaambiwa tufahamishe basi kuchana ni vipi? Naam, kuchana kitabu cha Kiislamu ni kuwafanya Waislamu wasifate hata aya moja ya kwenye Qur'an, na wanaingia kwenye mambo ya msingi msingi kabisa, hukumu za Mwenyezi Mungu. Jana hukumu ya mirathi pale, tutie vurugu kwamba wanawake wanaonewa, halafu limeingia hili balaa la ongezeko la watu. Sasa zile njia za kupambana na ongezeko hili ni njia zinafikia kuzungumzia mauaji, kufanya abortion, kuharibu mimba ambayo ishatoka ndani ya tumbo, kuua. Wallahi, wanasimama Wakristo wa dhehebu la Katoliki wanapinga mpaka kiyama. Waislamu baadhi yetu tuna support na tunafika kuandika vitabu kusema kwamba kuhusu uuzaji wa majira ndani ya Uislamu, vitabu chaandika Waislamu hivyo, kuhusu ongezeko la watu ndani ya Uislamu vipi linavyounga mkono, wala hana Muislamu pa kupita popote ili kutaka kutoa dalili kwamba anaweza kutoa uzazi wa majira au ongezeko za watu kwa hizi njia anazotumia hawa. Imefikia wakati Marekani kapiga ngoma nyingine, isomeshwe sex education maskulini mpaka wale watoto wa primary, baada ya kuwaambia watu wachanganye wanawake na wanaume, iwe ni kitu social, isiwepo ile kuona haya, isiwepo ile utu ambao Uislamu umeuhifadhi utu huu kwa muda wa miaka mingi. Sisi tuharibu utu huu. Tukishachanganyia hivyo, tunawasomesha ana kwa ana, mwalimu anakamata chaki, anazungumza matusi ya ajabu Mbele ya watoto wadogo sotambua nini maana ya uchi, nini maana ya kuingiliwa, hawajui chochote. Pale wanaona mambo ya ajabu na namna ya kukwepa mimba, kitendo kufanya maresh hakina dhambi yoyote, hakina dhara yoyote. Kitu kikubwa zaidi ni kuikwepa mimba. Vipi utaikwepa? Vipi utaifuja? Peleka kondomu duniani, peleka hivi, peleka hivi. Ngoma anapiga Marekani, Waislamu wanakuwa ni wademkaji wakubwa zaidi. Taalau. Basi hapa sasa tunawaita walioghafilika, wale makafiri hawaji, hawapataki hapa. Wao sasa hivi wanachana kwenye Qur'ani, isifuatwe hata aya moja. Hii ni aya moja kwenye Qur'ani nzito sana inayothibitisha tatizo wanadamu wataliondoaje katika kila dhiki walionayo. Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha, na yoyote yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, man, yoyote yule mwenye akili, akiwa mu'min, akiwa nani, akiwa na yoyote yule, Mwenyezi Mungu ameshaweka madhali atatiiwa yeye, zitafuatwa amri zake, yataepukwa makatazo yake. Ameweka yaj'al lahu makhraja, atamfanyia huyo mwenye kumcha Mungu wepesi wa kumaliza ziki zake, atatoka kwenye ziki lazima. Fikra yake mwanadamu haimuondoshi kwenye dhiki, kwa sababu utawala wa mbingu na ardhi una mwenyewe. Ikiwa watu wanajisifu wana yao, mambo yao yana wenyewe, na Mwenyezi Mungu anasema kwamba mbingu na ardhi ni yake. Ameyasema mara nyingi kwenye Qur'ani, walillahi, ni vyake yeye Mwenyezi Mungu, ma fi samawati wa ma fi ardhi, vyake, yani vina mwenyewe. Nilivyokuwa vina mwenyewe, hatomuacha alokuwa si mwenyewe akafanya atakavyo katika mamlaka hiyo. Sasa na atumie mwanadamu fikra zake kutaka kujitatua katika matatizo, hawezi kuondoka. Madhali amejiweka kwamba zinaa ni jambo la kawaida, bali ile mimba ndio ipige chenga. Na sasa uzazi umekuja ovyo, wao wanahesabu ongezeko la watu bila kutazama nini kimesababisha ongezeko hili. Wakaingilia kati mpaka wanataja wanaozidisha mambo haya ni wale Waislamu ambacho kitabu chao kimewapa nafasi ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Ama hawa wanatupa tabu sana sisi hawa, katika juhudi yao ya kuchana Qur'ani tu. Hikma iliyopo ya Mwenyezi Mungu bwana, kumpa nafasi mwenye uwezo wa kuoa mke zaidi ya mmoja mpaka kufikia wanne. Mtume Muhammad yeye akaachiliwa mpaka 9. Mitume wa nyuma wao walikuwa hawakuwekewa idadi maalum. Wako waliokuwa na mamia ya wanawake kuanzia wake mpaka masuria. Na wasome watu ndani ya Biblia za Kikristo zile, wataona kina mitume ya nyuma ilikuwa na wake wangapi. Hakukuwa na idadi maalum. Aliyewekewa idadi maalum Nabii Muhammad 9, wafuasi wake mpaka 4. Hikma iliyopo, na watizame watu population duniani, kila nchi, kila kipembee, watizame wanakuwa wengi ni wepi. Daima huwa wengi ni wanawake, wengi ni wanawake. Wanawake wale kama haikuwekwa hikma ya kwamba mwingine mwanamume anaweza akenda zaidi ya mke mmoja, wanawake wale iko siku watachoka kukaa ujane, wengine watachelewa kuolewa. Matokeo yake ile haki ya kiwiliwili wakiikosa kuipata, huingia kufanya mambo ya fiski, wanakata tamaa, wanavunjika moyo. Halafu matokeo yake ni kwamba huingia kuharibu dunia. Na wakiharibu dunia, wakifanya fiski, vizazi vinakuja bila ya mpango wa Mwenyezi Mungu alioupanga kwamba watoto duniani wazaliwe kwa mwanamke na mwanamume walioana, mke na mume, na sio ovyo tu kama wanyama vile. Binadamu kawekea sheria maalum. Basi Mwenyezi Mungu ameweka jambo hili. Laiti ingekuwa nakubali kusikiliza, kutusikiliza. Laiti kama amemfanya Mwenyezi Mungu ndiye msemaji, laiti Mwenyezi Mungu ndiyo hakimu wa mahakimu, laiti Mwenyezi Mungu angewekwa yeye ndio mwenye kutatua matatizo, basi anatamka kinaga ubaga, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. La kwanza hilo. Na la pili katika aya hiyo hiyo, wayarzukuhu Na anamruzuku mcha Mungu. Nani mwenye kutoa ruzuku? Mani razak? Allah. Wewe nani unaosema watu waondokane na mawazo ya kwamba arrizqu inda Allahi? Umeangalia sababu? We nani wewe? Kiko ambacho nakifanya si cha Mwenyezi Mungu huachi, lakini wewe madaraka Mwenyezi Mungu aliyokuonjesha unafika kutamka kitu kama hicho? Unavuta hewa ya oxygen, unahitajia usiku na mchana, unahitajia mpaka nguo ya kukustiri maungo yako. Nani amesababisha kuweko material za kufanya nguo uvae, hewa uvute, alimradi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtazihisabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzifikia kadiri yake. Ama kweli innal insana la dhalumun kafar, ama kweli hakika ya mwanadamu ni dhalim aliyepindukia mpaka, dhalumun tena kafaru, mwingi wa kukanusha neema za Mola wake. Mwenyezi Mungu ameweka sababu ya kutoka watu kwenye matatizo ni kumcha yeye, na takwa tumeizungumza nyuma. Anasema wayarzukuhu, na atamruzuku min haythu la yahtasib. Allah, ayu kalamin hadha, maneno namna gani haya? Atamruzuku, maana yeye ndio mwenye kutoa ruzuku, tena anajitaja inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki ambaye ni mwenye full power, nguvu matin, madhubuti. Anasema min haithu la yahtasib, katika njia asiyodhania kwamba hapa nitaweza kupata riziki, hajui tokako abadan. Haya ni maneno madhubuti anaosema hana wasiwasi, hata kama atawapa duniani namna ya kuwapa viumbe vyake, hajatoa chochote, ila kama mtu kenda katika bahari na shindano, baada ya kuitoa sindano baharini, alipoitoa ikadondoka matone. Yale matone yale yaliyotoka kwenye shindano ndiyo kitu ambacho Mwenyezi Mungu kawapa waja wake, na bahari kama huwa ikabaki kama ilivyo, haikutoka kitu, hata awape vipi. Anaosema maneno haya ni amejiamini milki yote yake. Wayarzuku min haythu la yahtasib. Taala, hatuna ugomvi na mtu, tunataka watu wakubali kupeta miguu tu, kusikiliza tu. Yule anapiga mshindo wa ngoma, watu wote wandazimu. Akidunda pahala kidogo hivi, kwa kuwa anaendesha dunia, kwa kuwa anajidai anatoa misaada, nitajenga barabara, nitajenga hospitali, nitafanyeni hivi, lakini langu hili lipite hili, hii sheria hii ipite hii, watu wandazimu. Hawajali kwamba wao wana kitabu, hawajali kwamba watamkera Mwenyezi Mungu. Bwana, matatizo bwana ni haya hapa, yanafutwa. Watu watatolewa kwenye dhiki kwa kumcha Mwenyezi Mungu, hususan wale waumini. Makafi hawayataki haya, lakini waumini ndio tunaozungumza nao maneno haya. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Aya hii inapatikana katika sura Talaqi kwenye aya nambari 2 mpaka ya 3. Na makhraja maana yake ay yukhrijuhu min karbin ad-dunya wal akhirah. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliposema yaj'al lahu makhraja, makhraja yani yukhrijuhu min karbi dunya wal akhirah, atamtoa katika msukosuko, dhiki ya duniani na akhirah pamoja vile vile. Na aliposema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, la yani la yakhtaru bibalihi, njia za kupewa riziki haziwezi kupita hata katika mawazo yake. Atashtukia Mwenyezi Mungu anapasua pahala iko petroli, ajabu. Anapasua pahala pana dhahabu, ajabu. Anatoa njia tu za watu pale, ajabu. Maana hatuna chetu humu katika ardhi hii. Kila mmoja kaja kutoka kwenye tumbo la mama yake uchi kabisa, hatambui kitu. Huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, hamkuwa mkijua chochote. Hakuna aliyotoka tumboni kwa mama yake yeye ni chief accountant au yeye ni general manager, kwamba kasoma kule kaja akapata kila kitu hapa hapa. Hakuna aliyetoka tumboni kwa mama yake yeye ni kapteni wa jeshi, anajua vita tu.
Hakuna aliyetoka tumboni kwa mama yake, yeye rahisi tu. Kila kitu kaja kampa Mwenyezi Mungu hapa hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ataruzuku namna ambayo haiwezi kupita katika mawazo ya mtu, atashtukia yeye tayari anakwenda katika riziki. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu katika kutoa natija ya kumcha Mwenyezi Mungu, anasema in tattaqullaha, sharti hiyo sasa, in harfu shartin wa jazmin yahtaju aljawab. In tattaqullaha, wananahau wanaita in ni harfu ya sharti na jazmi, inajazimisha fi'il mudhari na inaweka sharti kiasi ambacho ije jawabu mbele ya sharti hiyo. Iwapo mtamcha Mwenyezi Mungu, jawabu sharti yaj'al lakum furqana, atakujalieni nyinyi utambuzi. Mambo yanakwenda kwa muwala. Tumeona riziki itapatikana kwa njia sodhaniwa. Zaidi ya hayo, analolitaka Mwenyezi Mungu kwetu ni kumridhisha, kutekeleza amri zake, kujiepusha makatazo yake. Na anasema iwapo mtamcha Mwenyezi Mungu, yaj'al lakum furqanan, atakujalieni utambuzi wa kujua haki na batil, kujua jema na baya, kujua kila lisojulikana na nyinyi. Yaj'al lakum furqanan, atakujalieni utambuzi. Wa yukaffir ankum sayiatikum, na pia mnahitaji jambo jingine nyinyi, mmefanya mambo mengi binadamu, mmeteleza sana. Kullukum khata'un, nyote nyinyi ni wafanya makosa. Basi katika makosa hayo kama mtamcha Mwenyezi Mungu, wa yukaffir ankum sayiatikum, na atafuta Mwenyezi Mungu kwenu makosa yenu. Wa yaghfir lakum, bali na kukusameheni kabisa, mbali ya kuyafuta tu na kukusameheni kabisa. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa sana. Anasema aya hii, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Hii ni aya inapatikana kwenye Suratul Anfal kwenye aya nambari 29. Na neno furqanan masdaru farqin, ni chimbuko la neno farq. Furqanan limeanzia kwenye neno farqun, ai yani kwa hapa maana yake faslun baina shay'aini, ni kipambanuzi baina ya mambo mawili tofauti. Wal maana huna, na maana yake kwa hapa yaj'al lakum furqanan, yani faslan baina alhaqi wal batili, atakupeni Mwenyezi Mungu kitambuzi cha kujua baina haki na batil, wa makhrajan min ashubuhati, na njia ya kutoka katika mambo ambayo yamekutatizeni, yanababaisha, hamwezi kuijua haki ni ipi, batili ni ipi. Na hapa kwenye furqanan pana uwanja mkubwa sana kufasiri maneno hayo. Hiyo ni baadhi tu ya tafsiri yake, lakini furqana hapa kuna maana iliyokwenda mno, laha maanin kamauji albahar, kuanzia maarifati llahi, Mwenyezi Mungu bado hajajulikana na waja wake. Wakimcha Mwenyezi Mungu atakuwa anawapa fahamu ya kumjua Mwenyezi Mungu zaidi. Kila ukimcha Mwenyezi Mungu zaidi, basi atakukurubisha, atakusogeza kwake mpaka utakuwa una kima cha kumfahamu Mwenyezi Mungu sana, ambacho wengine walikuwa hawanacho. Furqana. Na furqana vile vile inaingia mpaka firasa, utambuzi wa ndani ambao Mtume Muhammad akasema ittaqu firasatal mu'mini, iogopeni utambuzi wa ndani anaokuwa nao mu'min, firasa. Fa innahu yanzuru bi nuri llahi, kwa sababu mu'min huwa anatizama, anaangalia kwa nuru maalumu Mwenyezi Mungu anakuwa anampa kipaji. Nuru hiyo inakuwa inamuonyesha mbali, haangalii hapa na hapa, anaangalia mbali mno. Hawa Marekani hawa ingelikuwa wacha Mungu hasa waumini na wamekabidhiwa kitu hichi furqana, wangekuwa wanawatambua kila wanalolitamka, kila wanapopiga mshindo basi hawafiki popote. Muumini anawatambua hawa wana lengo kadha, na ingekuwa hafuida. Lakini kwa sababu ya kukosekana hii takwa, imekuwa waumini hawana furqana, hawawezi kuona mbele.
Mbele kuwa kumekuwa kuna kiza, tahamaki, mikafiri hii ndo ati inaongoza ulimwengu, wao ndo wanatoa dira, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Duniani sasa hivi kuna ongezeko la watu, mtatumia mipira kondomu hii, mtafanya hivi. Imekuwa wao ndo wanaonyesha ati njia za mafanikio. Na ilikuwa Furqani hii wapewe waumini, wao ndo wapate kuwafanyia watu utambuzi huo, wawaonyeshe watu vya kuishi. Watu ni wajinga bwana, asiyekuwa na dini mjinga mno. Mshairi al-Busiri anasema hii Qur'ani hii wakasirati wakalmizani mu'dilatahu min ghairiha linnasi bilqisti lam yakumi, imekuwa kasirati kama njia nyembamba ya kupita kwa miguu tu, huku mwitu huku mwitu, njia nyembamba ya shamba ile. Wakalmizani, na imekuwa mfano wake Qur'ani kama mizani, mu'dilatahu, jinsi ulivyo ule uadilifu wake. Maana mezani ukizidisha uzito kidogo pande mmoja, basi umedhulumu au umejidhulumu wewe. Unaweka balance, mambo ende sawa sawa. Min ghairiha, bila ya kuwa na kitu hicho binadamu, linnasi, kwa watu, bilqisti, upande wa haki, uadilifu, lam yakumi, hawawezi kusimamisha bila abadan abadan. Kwa hivyo afadatil ayatu, hizi aya zote tulizosoma mwanzo katika utangulizi wa babu takwa zimefidisha aya hizi wujubu iltizami taqwa Allahi azza wa jalla, wajibu wa kujilazimisha kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu, bilqauli wal fi'li, kwa maneno na vitendo. Wa anna taqwa Allahi azza wa jalla, na kwamba jambo la kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye nguvu aliyetukuka, sababu najati, ndiyo sababu pekee yake ya kuokoka mtu. Huwezi kuokoka. Hili ni tangazo rasmi, watu wanaambiwa mmezama, tokeni haraka, asikuondesheni aliokuwa hana dira hii, asiwaendeshe Waislamu aliokuwa hana Qur'ani. Tokeni katika bahari, matope, mmezama, ibukeni sasa. Akipiga huyu mdundo wake, msidemke kama ndo azimu. Nyinyi semeni tukachungulie kwenye kitabu chetu kuna nini. Sisi tuna desturi tumewekewa na Mtume. Mtume kaondoka katuachia sisi ala baidaa, kwenye weupe weupe pepepe, hakuna kabisa giza. Ametuambia taraktu fikum amraini, nyinyi Waislamu mimi nimeacha kwenu vitu viwili, ma in tamassaktum lan tadillu ba'di, mambo mawili kama mtakamatana nayo hamtapotea nikiondoka mimi, hamtapotea, hamtopwa na dhiki. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wala tadhma'u fiha wala tadha. Binadamu unawekwa katika ardhi hii, yule baba wa viumbe wote anaambiwa na Mola wake, nakuweka pahala kama utakubali kupata amri zangu Adam, kama utakubali kupata amri zangu Adam, innaka alla tajua fiha wala ta'ra wala tadhma'u fiha wala tadha, hutapata njaa humo, hutakwenda uchi, hutapata kiu wala hutochoka. Sijakusudia kukutupa pahala nikuchokeshe, ni kuadhibu, nimekusudia nikupe kila kitu laini, lakini kwa sharti, imma yatiyannakum minni huda, endapo utakufikieni kutoka kwangu mimi uongofu, Qur'an al-Karim. Faman tabi'a hudaya, atakayefuata uongofu wangu huyo ndiyo fala yadhillu wala yashqa, hatapotea wala hataingia mashakani. Lakini waman a'rada an dhikri, atakayepuuza makumbusho yangu, maneno yangu, utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeye maisha yake atakuwa na dhiki. Jamaa, hawa makafiri hawatupeleki kwenye khairati, wanatutosa tuangamie kwanza fi dunia, halafu kule Mwenyezi Mungu tukamkuta ameghadhibika na sisi. Tunakwenda siku ya kiyama tunamkuta Mwenyezi Mungu ghadban, ameghadhibika na sisi, kahamaki, na hatuna excuse, hatuna sababu ya kujitetea. Kwa sababu nini? Uongofu umekuja. Alam yatikum rusulun minkum yakussuna alaykum ayati wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha, kwani nyinyi hawajakujieni wajumbe Wakisoma juu yenu aya zangu hizi na wakikutahadharisheni kuhusu mkutano wenu wa siku ya leo. Hapo tena hakuna la kujibu isipokuwa qalu bala. Kwa nini isiwe hivyo? Imekuwa hivyo. Basi naam, ucha Mungu imekuwa ni sababu ya kuokoka mina shadaidi, kutoka kwenye shida mbalimbali, wajalabi rizqi lhalali, na ucha Mungu ndio sababu ya kuivuta riziki ya halali kokote kule iliko, na inakuja min haithu la yahtasib, katika hali ambayo mja hajui. Wa anna man iltazama taqwa Allahi ta'ala, na kwamba yoyote aliyejilazimisha uchaji Mungu, jaala Allahu fi qalbihi, Mwenyezi Mungu atajalia ndani ya moyo wake, wa aqlihi, na kwenye akili yake atajalia nuran, nuru. Ndio pale aliposema yaj'al lakum furqana, kwamba mwenye kujilazimisha na ucha Mungu basi Mwenyezi Mungu anamvika kitu kwenye moyo. Utamuona mtu ajabu tu, utakiona kitoto kidogo tu inashangaza ulimwengu, mbinu zinafanywa kutaka kumzima hazimiki, kumbe Mwenyezi Mungu amemchomekea kitu kwenye moyo, amempa kitu kwenye akili. Mipango utastaajabu anaipata wapi, vipi anaweza kwenda? Kumbe Mwenyezi Mungu ameshampa kwenye moyo wake nuru na kwenye akili yake vile vile. Jaala Allahu fi qalbihi wa aqlihi nuran ya'rifu bihi alhaq, kwa nuru hiyo anakuwa anatambua haki wapi ilipo, fayattabi'uhu, basi anaifuata. Wa yumayyizu albatila, na anaweza kuitambua batil popote pale ilipojificha, anaielewa. Fayajtanibuhu, basi anaiepuka. Fa yastathmiru bidhalika afwa Allahi wa maghfiratihi, kwa hivyo anavuna mtu kutokana na hayo msamaha wa Mwenyezi Mungu na maghfira yake. Inshallah tutafikia hapa kidogo kwanza. Tumeanza utangulizi tu katika babu.